Mmekuja kwa wingi na naamini tutatoka hapa tukiwa na mustakabali mzuri zaidi kwa ajili ya maendeleo ya elimu. Nyie ni wadau. Bila nyie sijui tungekuwa wapi, kwa sababu ni rahisi kusahau. Kuna wakati shule zinafunguliwa tulikuwa tunaona mabasi yanakimbia kwenda Nairobi, yanaenda Kampala, watu wanawapeleka watoto wao nje ya nchi kwenda kutafuta aina ya elimu wanayoitaka, na matokeo yake wazazi wanakuwa mbali sana na wanao, na uwezo wa kuwasiliana na hata kudhibiti elimu inayotolewa ilikuwa ni ngumu, kwa sababu mamlaka inayosimamia elimu nje ya mipaka yetu, mzazi huna kauli nayo. Baada ya sekta binafsi na taasisi nyingine ambazo sio za serikali kama za dini kuongeza uwekezaji kwenye elimu, wazazi sasa hivi wana uchaguzi. Unamtaka mwanao asome mtaala huu, unaweza ukamsomesha hapa hapa Tanzania. Unataka sijui English medium, unamsomesha hapa hapa Tanzania. Unataka kuchagua shule bora zaidi, unaangalia, unamsomesha hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo mmeongeza fursa ya wazazi kuchagua ni wapi wawapeleke watoto wao kwenda kusoma, na wawe sio mbali sana na watoto wao wakati wanasoma. Kwenye hili tunasema asanteni sana. Ndugu zangu, mnajua Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kati ya vitu vikubwa ambavyo vinamtambulisha ni kuweka msukumo mkubwa kwenye wepesi wa kufanya biashara na kukuza uwekezaji. Na hili ni kwa sekta zote, sio tu sekta za biashara za kawaida, lakini hata huduma za jamii, ikiwa ni pamoja na elimu. Kwa sisi tuliokabidhiwa majukumu katika wizara zetu hizi, wote katika kutekeleza maelekezo ya rais wetu, tuliona umuhimu tuje tusikilize ili na sisi tujue ni nini tunatakiwa kukifanya kuleta wepesi zaidi katika uwekezaji na uendeshaji wa shule zenu. Nyie sio maadui. Nyie sio tatizo. Nyie sio changamoto. Nyie ni fursa. Nyie ni wadau. Na nyie ni msaada mkubwa kwa serikali huko tunakoenda katika kuimarisha elimu. Na kwa sehemu kubwa mmepiga hatua na kutuonyesha shule inatakiwa iwe vipi kwa miundombinu mizuri zaidi wakati tunapowekeza. Sasa hivi na sisi tunajaribu kufuatilia humo humo. Kwa sababu wengine mmetengeneza shule, ukifika kwenye shule unafurahi, mandhari mazuri, uwekezaji mzuri. Na kwa hiyo mmeweka vigezo vikubwa ambavyo sisi serikali na sisi inabidi tuvifuate. Hilo napenda mlifahamu. Na sisi tutajitahidi kwa matendo yetu na kauli yetu kuwaonyesha nyie tunawahitaji sana, nyie ni wenzetu sana, nyie tutafanya kazi pamoja.